Ambayo yameathiriwa zaidi na mafuriko haya ni kijiji cha Gendabi, ambapo wakazi wengi zaidi wamejeruhiwa na asilimia kubwa ya watu waliopoteza maisha wametokea katika kijiji hicho. Pamoja na uharibifu uliofanywa na mafuriko hayo katika sehemu mbalimbali za wilaya ya Hanang', lakini imeripotiwa kuwa kuna sehemu ambako nyumba zote zimesombwa na mafuriko, lakini kanisa peke yake ndiyo nyumba pekee iliyobaki katika sehemu hiyo. Tukio hili la nyumba zote kusombwa na kubaki kanisa peke yake limegusa hisia za watu wengi, ambapo baadhi yake wanaamini ni nguvu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu katika kanisa hilo ndiyo iliyopelekea kanisa hilo libaki kuwa nyumba peke yake iliyobaki imesimama katika sehemu ambayo nyumba zote zilikuwa zimesombwa na mafuriko. Wewe una mtazamo gani?
Wakati umefika wa kuona hata mafuriko, hata dhoruba iliposhuka baadhi ya mikoa ya nchi hii, kanisa ililiacha. Yaani dhoruba iliposhuka kwenye baadhi ya mikoa hii, lakini jengo ambalo watoto wa Kristo wanaimba na kuabudu halikuguswa. We nani? We nani? Uliyekuwa nani? Unaifanya nini kwamba we ndo nani unayeweza kulichezea kanisa? Leo natoa honyo kwa mara ya pili tena, na nitakaporudi nitasema imekwisha. Ninachotaka kuambia ni jambo moja, ya kwamba nilizungumza mwaka 2024 utazaliwa mwaka wa Bwana uliokubaliwa, na mwaka huu ni mwaka utakaokuja na ukombozi wetu, kuanzia uchumi, utawala na kila hali zetu tutazitawala. Na mwaka huu utatembea na ratiba zetu, utatembea na ukombozi wetu na muda wetu kwa mwaka huu. Huo mwaka ni mwaka wa vilio na vicheko, na wapi watalia na wengi watacheka, kwa sababu wote waliomkiri Kristo mwaka huo watacheka, na waliokataa damu watalia, na wote waliotenda uovu katika nchi hii, mi nachosema mambo yenu yamekwisha. Leo narudia tena, nasema tena kwa namna hii ya kwamba ni kwa namna gani nyie mmeweza kufanya uovu huu? Watu wa Mungu wanaomsema Mungu, wakimtaja Mungu, wakifundisha Mungu, leo mmeona wakiwapigia kelele kwa sababu hamuhitaji kusemwa, hamhitaji kuambiwa. Leo mkaona sehemu sahihi ni kuyawaweka ndani wakateseke na wakapigwe na baridi, ya kwamba hayo ndo malipo yao. Na watu hawa mi nawashika kwa sababu hii. Yako mambo mangapi machafu ambayo nyie mkiyatazama. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza, wako vyombo vinne au watu wanne ambao hawa nitakaporudi katika mwaka wa Bwana nitawataja waziwazi ya kwamba vyombo hivi vije vitubu na vitubie makosa yao waziwazi, na nchi na dunia isikie kwamba walichokifanya ni kosa kosa kabisa, na Mungu asikie ya kwamba wametubu, na baada ya kutubu wamtoe mtoto wa Mungu alipoketishwa kwenye gereza hilo. Lakini laiti wasipofanya saa nitapokuja kuzungumza yale walioyafanya, na mwaka utakapotimia wasitende. Leo ndo nitasema na nawa, na nitakaponawa sitamwona mwanadamu akicheka tena, kwa sababu hili litakwenda kuvunja kila mtu, wala hamtamjua mtu wala nani wala yule anayejiita kwamba yeye ni mkuu wa wote. Nasema hili jambo linakomba wengi. Haya mambo yanaondoka na wengi. Waliomweka ndani kumbe hawajui wamempeleka kutoka na wengi. Hauwezi kumweka mtoto wa Mungu ndani akatoka mwenyewe, lazima atoke na gereza zima. Narudia tena, kizazi cha Bwana, kizazi cha Yesu ni zaidi ya mnavyowaza. Leo ninawahitaji wanangu warudi kwenye mikono salama. Sasa ninataka dunia imfahamu Bwana na kila mtu afahamu kwamba Mungu anatenda na zaidi ya kutenda. Na leo ndo siku ninayozungumza kwa mara nyingine tena. Wako watu watasema haya ni maneno maneno, tunarudia tena. Sauti hii imetoka kwenye henzi ya aliyehusha lama yako, dunia yote itakwenda kurudi nyuma.
Ninarudia tena, saidia watoto wa nchi hii. Wako watoto wa nchi hii wanakwenda kujitawala na kujimiliki, na kila mtu atafahamu kwamba Mungu anajua kumilikisha, na wote walioshiriki nitawataja kuanzia juu, chini, kati na chini kabisa, na kila mtu aliyeshiriki na kwenda kumuumiza. Na leo tutafunza ulimwengu kupitia jambo hili. Leo nasema jambo hili linakwenda kuwafunza walimwengu. Leo nitawafunza walimwengu na kila mtu atasema ya kwamba Mungu yupo na anatenda. Ninakuandalia makao ambayo hujawahi kuyaona. Ninauandaa ulimwengu mpya. Ninakiandaa kizazi cha Mungu, na wote watakaokuja kwangu nitawasemesha na kuwasaidia. Leo ndo siku ya kusema Simba anatenda. Watu wa Mungu ni wakuu zaidi ya ukuu mnaojua. Ninakurudia wewe unayenisikia, wewe uliyefanya haya, ukarudi nyuma, ukajishushe na ukaseme nisameheni. Lakini asipofanya iskaya, dunia itakujua kwamba wewe ulifanya ujinga na ujinga wako umekutoa duniani. Hii ndo onekana, kila mtu aone yaliyosemwa yaonekane, na sitarudi nyuma. Yameshuka, yanaanza, na dunia leo itajua kwamba yuko Mungu wa dunia hii yote ambaye ameshuka kuwatawalisha watoto wake. Na leo ndo siku ambayo nazungumza kwa mara nyingine tena, saidia. Na leo tushuke na tunasaidia. Leo ndo siku ya kuona utakatifu unakuwa. Leo ndo saa ambayo Mungu anawainua watoto wake. Ndo siku ambayo mtaona wingu likitawala na nguvu zikitawala. Leo ndo saa mtakapoona kwamba Mungu hakuwaacha, walakini aliwasubirisha ya kwamba yatokee, ili siku itapofika watu wajifunze kupitia nyie. Ninachosema, mmeshinda. Watu walijua mmeteketea, mmeshinda. Na ninaombi moja kwamba mfahamu namna ya kumjia Mungu katika namna ya uzima na unguvu na enzi na mamlaka. Tangulieni mbele na mkaone jinsi Mungu alivyowachagua. Munatakiwa mfahamu kwamba yote yaliyozungumzwa hapa yanakwenda kutokea. Na leo ni siku ya kuyasema, na mimi sitaki kuyazungumza sana, lakini hichi ninachokizungumza kikafike, ulimwengu ujue, watu wafahamu. Na kuanzia leo mimi naomba niwatakie siku njema. Ninachosema, naomba tukutane mwaka wa Bwana. Nitakuja kuutangaza, nitatangaza huo mwaka, nitatangaza tarehe, nitatangaza masaa yatakayosoma na mtaujua. Na huo mwaka nitataja waovu wanne walioshiriki. Wote walioshiriki watatubu, wasipotubu saa ikifika baada ya muda waliopewa kutubu ukaisha, tutanawa laia. Dunia inakwenda kukujua kwamba ulipendwa, ndio ulipitia haya. Haya umeyapitia kwa sababu unapendwa, na Mungu alikupenda akasema unayaweza. Kwa sababu unayaweza amekukuta, na kwa sababu yamekukuta unayapita ili ukayapite wengine wapone. Nimekuona katika ujina kubwa, nimekuona katika ukuu mkubwa, na leo nasema umeshukiwa na Bwana. Kuanzia leo nasema sitawaacha, sitawapungukia, nitatembea nanyi kila hatua na hatua, na popote mlipo niko. Safari ya uzima wa Mungu imeanza. Leo ndo siku mtayosikia hii jina, safari yake Mungu wa Eliya imeanza. Yako mambo mengi yanakwenda kuonekana na mtafahamu kwamba Mungu anatenda. Dunia itajua, watu watafahamu na ulimwengu utafahamu. Kuanzia leo niseme mmeshinda. Lakini kwa sababu wana mioyo migumu, watajua tunacheza, watajua tunajifurahisha, watajua kwamba sisi tunaigiza. Hapa hapaigizwi. Kwa hiyo ninachoomba kwamba watu wasikie sauti hii, wafahamu, watambue, wajue kwamba Mungu anawahitaji warudi nyumbani. Ninachoomba ni kwamba Mungu aliyeniweka hapa, aliyenisaidia kufika hapa, ndiye atakayeniondoa hapa. Ninachotaka ni kwamba watu wanyenyekee mbele za Mungu, waje kwa Mungu, wafahamu Mungu, wamuishi Mungu. Ninakushukuru Bwana kwa siku hii ya leo ya kwamba umenileta mbele za watoto wako, nami nimeyazungumza maneno yanayotoka kwako. Kuanzia leo na hata milele tutayazungumza. Nami nasema kuanzia sasa sitakuwa na maneno mengi.